Ni matumaini yangu makubwa kwamba upo mzima wa afya popote pale ulipo, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24. Ni ule muda wa kuweza kuletea tena taarifa ya habari katika lugha na tukufu la Kiswahili kutoka kituo bora cha matangazo cha Kwetu News 24 kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu News 24. Usikose kusubscribe, kucomment na kushare, lakini pia kulike ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kusaidia wengine pia ili waweze kuzipata habari hizi kiurahisi zaidi. Tutakujia na habari nzito kabisa zenye uchunguzi wa kina kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan kwenye uwanja wa mapambano. Habari ambazo tumekusanya jioni ya leo, msikilizaji, ni kwamba tangu asubuhi ya Jumatano hii ya tariki 13 Mei mwaka 2026, hali ya usalama imekuwa si nzuri kabisa kufuatia shambulio lililofanywa na maadui wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambao ni M23, kwa usahihi kabisa katika mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hasa katika eneo la Fizi katika vijiji vya Kalingi, Bichumbe, Kitavi kuelekea Minembwe katika nyanda za juu za Fizi pamoja na Mwenga. Utakumbuka kuwa waasi wa AFC M23 na washiriki wao wa Twirwaneho walishambulia nyadhifa za kamanda wa jeshi Mzee Kakobanya na Kalambi anayeshirikiana na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC. Waasi hawa walikuwa bado wanalenga vijiji vya Mikenge, Rusanguku na Bilalo Mbili walivyoviteka miezi kadhaa iliyopita tangu mwezi Disemba mwaka 2025 hadi Januari mwaka 2026, na wakatimuliwa na vikosi vya FARDC pamoja na wazalendo maarufu Ibu mwezi Februari mwaka 2026. Waasi hawa walikuwa bado wanavizia kuteka tena maeneo ya Mikenge, Rusanguku pamoja na huko Bilalo Mbili, lakini mwelekeo wao haukufua dafu kabisa kufuatia umakini wa wazalendo wa kikosi cha ulinzi cha wananchi wa Kongo FDCC kwa kifupi, waliojibu mashambulizi yao dhidi ya unyanyasaji huu. Mpaka sasa vita inaendelea. Vipengele vya FDCC ambavyo ni vikosi ambavyo vinaongozwa naye Kamanda Kakobanya na Kalambi Justin vinafanya vyema uwanjani, huko adui akionekana kupungua nguvu kabisa. Kitengo cha mawasiliano cha FDCC kimesema kuwa hadi kwa sasa mapigano hayo yanaendelea katika maeneo ya huko Kalingi pamoja na Kitavi, lakini pia huko Bilalo Mbili. Utakumbuka kuwa mashambulizi kadhaa tayari yamezimwa na wazalendo pamoja na FARDC ambayo yalikuwa yameviziwa na waasi wa AFC M23 wakishirikiana na Twirwaneho kwa usaidizi na nchi ya Rwanda, maeneo ya Makiaina pamoja na huko Bukunji kwenye sekta la huko Itombwe. Mengi zaidi kuhusu habari hizi, endelea kubaki na Kwetu News 24 ili kuweza kujua mengi zaidi. Na msikilizaji, tusalie mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya Mzee William Amuri Yakutumba ambaye ni kiongozi wa wazalendo kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na msimamizi wa kitengo cha kijeshi cha CNPSC kuweza kuwasili huko Bibokoboko kwa ajili ya upatanisho wa raia wa muji wa Baraka na huko Bibokoboko, ziara maalum iliyotolewa chini ya tamko la Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi. Vijana wa muji wa Baraka walimwalika kwenye ukumbi au kwenye ofisi yao ili kuweza kutoa mwangaza kuhusu safari hiyo iliyoacha walio wengi wakijiuliza maswali mengi. Baadhi ya vijana wa muji wa Baraka walitoa mapendekezo mbalimbali kuhusu ziara yake William Amuri Yakutumba kama wanavyoeleza hapa.
Kila mtu abaki nafasi yake na kila mtu aishi maisha yake. Yale maisha kila mara marumbano, vurugo, vita hayatotusaidia kitu hata hichi hata kimoja. Na kama jinsi mzee mwenyewe ameamua kufanya huo mkutano na vijana kwa na mambo ya amani, jambo kumshukuru Mungu kwa sababu wenyewe wanasiasa ndio ambao wanaanzaga vita na wenyewe wanasiasa ndio ambao kumaliza vita. Chetu sisi raia ni amani, kwa kuwa amani ikiwepo, akina mama watakwenda kulima, wavuvi watakwenda kuvua, walimu watakwenda kufundisha, watu wengine watakwenda kufanya makazi yao. Ona leo kutokana na hiari ya utovu wa usalama, ndugu zetu wengi wamefia kwenye maji ya kipindupindu, na wengine mpaka sasa watoto hawajasoma hapo katika kambi za Busuma huko mkoani Ruyigi. Jinsi walivyokuwa wanaishi hapo, waje waishi hapa ni kwao.
Na tukiamua sisi kwenda kuishi kule twende. Kitachomaliza hili swala, tukumbuke Marekani na Uingereza. Uingereza ilipiga Marekani kila wakati sana, lakini ukaja kujikuta tunachofia ni kitu gani? Walikaa chini, kilichopo cha msingi ni kwamba tuweze kubadilishana wanawake, tuoeane. Meli za wanawake kutoka Uingereza kwenda Marekani wakaenda kuolewa kule, na meli za wanawake kutoka Marekani kuja Uingereza wakaja kuolewa Uingereza moja kwa moja. Hawa wakawa na wajomba zao huku, wengine wajomba zao huku. Ile vita moja kwa moja ilikuweza kuisha, kwa sababu kulikuwa jana, kuna leo na kuna kesho. Viongozi wa siasa ni kwamba waangalie jana ilikuwa vipi na hii leo yao wasiharibu, kwa sababu leo ikiharibika, kesho itakuja kuwa mbaya zaidi, itabaki vita mafamilia.
Mimi naweza sema kama ni vya mzuri. Ni kweli jamadari alituambia kama Bibokoboko ni fasi yetu, ni nchi yetu, na ni lazima sisi kama vile Wakongomani tuna ule uhakika wa kufika pale Bibokoboko, tuwe tunatembelea wale wandugu, na alituambia kama wale wandugu wa Bibokoboko nao wana uhakika wa kufika hapa katika jiji letu ya Baraka, haiko vya mubaya, vitawezekana. Juu najua hapo zamani sisi na Wanyamulenge tulikuwa tunatembeleana sana. Wanyamulenge ni wajirani yetu, sisi tunaenda Bibokoboko, tunaenda Minembwe, na wao wanatoka kule Minembwe wanakuya huku Baraka, sans problème. Sasa hii vita ndo vyenye tu vingali vinaleta matatizo.
Kitu ambacho tulikuwa tunafikiria kwamba kipo, nimekuja kuona kwamba sio gisi nilikuwa nafikiria, kwa sababu mimi mwenyewe kibinafsi nilikuwa namlaumu kivipi sisi tunapigana na Wanyarwanda na huko Malemera tena mzee anatoka hapa anaenda ongea na Wanyamulenge. Kwa ugunduzi ambao nilikwenda kugundua, nimeona kwamba kulikuwa mtego kati ya kwa sema kwamba wanapenda wa protéger minorité yenyewe nataka si watoto wa Fizi kumaliza. Kumbe sio hivyo, kumbe wao walikuwa wanapenda kubana tu défense kubale ba minorité, kumbe walikuwa wanapenda tu wao wafanye balkanisation. Kwa hiyo shurti ya mzee kwenda kufanya kufika kule ikakuwa sasa vile kipingamizi yao na kufanya kwamba waanze toka maeneo fulani fulani ambao wanamiliki. Kwa yale ambayo ametuambia yamejenga na yameleta mwangaza kwa nunguniko za jamii pamoja na jeunesse yetu ya Baraka. Na alikuwa wazi akasema kwamba watu waulize ili waweze kujua ukweli unatokea wapi, na kweli watu wameuliza na tumejua ukweli, na hiyo imenifaidisha na kujua mwelekeo ambao tunakwenda kwa sasa.
Ni vizuri sana sababu wazalendo hawezi enda pembeni vile gisi rais anasema, ni watu wenye wako mgongo ya rais. Sisi binafsi hakuna tatizo, kumbe wenzetu baikale, tusikilizane, tukuwe na amani, sababu sie bote Bibokoboko ni Fizi, inaweza kuwa sawa kwa upande wangu.
Naam, ziara hiyo ilizaa matunda kabisa. Habari nyingine tulionayo ni kwamba tume ya wanawake 35 kutoka eneo la Bibokoboko wakiwa ni wa kabila la Kinyamulenge wameweza kuwasili ndani ya mji wa Baraka tariki 13 Mei mwaka 2026 na kuweza kulema moja kwa moja ndani ya soko la Mwemezi ya pili ndani ya mji wa Baraka. Wamewasili ndani ya soko hilo bila wasiwasi kabisa na wameeleza furaha yao na kusema kuwa Bibokoboko kuna biashara vingi, vile vile ndani ya mji wa Baraka kuna biashara vingi ambavyo raia wa pande zote mbili wanapaswa kuwa wanavitumia ili kudumisha amani na maridhiano ndani ya mji wa Baraka na huko kijijini Bibokoboko. Wakiwa ndani ya soko hilo bila wasiwasi, wanawake hao ambao walitoka kwenye kijiji cha Bibokoboko waliweza kulema ndani ya soko moja kwa moja, na ile ni kufuatia wito wa amani ambao ulitolewa kati ya makabila yote yanayoishi ndani ya tarafa la Fizi na kote ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wito uliotolewa naye Rais Felix Tshisekedi na kuweza kufanya delegation kubwa au tume iliyokwenda kuona raia pale Bibokoboko na kuwatoa wasiwasi. Habari hizi zimethibitishwa na uongozi wa CJOP ambalo ni shirika la kiraia ndani ya mji wa Baraka na kuhakikisha kwamba habari hiyo ni habari ya uhakika kabisa, na wanawake hao waliwasili ndani ya soko hilo la Mwemezi ya pili ndani ya mji wa Baraka na kuweza kuendesha biashara vyao. Ni vyema tukumbushe kuwa si mara ya kwanza Bibokoboko pamoja na mji wa Baraka wanafanya biashara kabisa. Umoja huo uliweza kuvunjika pale tu vita vilipoingia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuvitenganisha vijiji hivyo viwili. Msikilizaji wa Kwetu News 24, kufikia hapo mimi sina la ziada. Nikushukuru kwa kuungana nami mwanzo hadi tamati. Usikose kusubscribe chaneli yetu, usikose kucomment, usikose kushare kwa wengine, pamoja na kulike Ili uendelee kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya kila kuchako leo. Mimi ni Espoir Mukubure Muhamba. Kwa heri.